Muda mfupi baada ya kuapishwa kuongoza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, waziri wa wizara hiyo Ummy Mwalimu amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Mwananyamala, Dar es Salaam, kwa lengo la kujionea hali ya huduma ilivyo hospitalini hapo. Faraja Kihongole na taarifa zaidi.
Mara baada ya kuwasili, moja kwa moja alianza kuongea na wananchi waliokuwepo kwenye eneo la hospitali, wakiwemo ndugu wa wagonjwa, huku wengi wao wakilalamikia kitendo cha wazee kutozwa fedha wanapokwenda kupata matibabu, ukosefu wa dawa pamoja na lugha chafu kutoka kwa wahudumu kwenda kwa wagonjwa na ndugu zao. Kutokana na malalamiko hayo, Waziri Ummy Mwalimu alilazimika kutoa maagizo kwa katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Donan Mbando kuhakikisha ndani ya siku 5 iwe imepatikana namba ya simu ambayo wananchi watapiga bure kutoa malalamiko yao pindi wanapokuwa kwenye hospitali za serikali, na kianzishwe kitengo maalumu cha kushughulikia kero hizo.
Na usione aibu na usichoke kutuambia kituo fulani muhudumu na katibu mkuu tumeshaeleza watu wote lazima wavae majina. Kwa hiyo utaniambia kituo cha Mwananyamala niko na fulani, niko na fulani, nimekaa hivi. Hiyo ndani ya siku 5 katibu mkuu utatafuta fedha. Nataka tuwe na namba ya simu ya wananchi kutuma message, kupiga simu kuhusu matatizo na changamoto katika utoaji wa huduma za afya.
Lakini yule baba ana msamaha.
Ndio.
Hapa kila kitu kinanunuliwa mpaka drip.
Umeambiwa atoe.
Ndio tunanunua.
Yuko wodi namba ngapi?
Ni kodi ya upasuaji kitanda namba 18.
Upasuaji kitanda namba 18.
Kila kitu tunanunua na listi tunazo.
Vipimo vya sukari na nini, wanakuja kusema kuwa katika vipimo huo msamaha katika vipimo hakuna. Na la tatu, mgonjwa tunamchukua kumpeleka wodini kule, wanatuambia kuwa mgonjwa wenu mbebeni wenyewe mumpeleke kama mwezi basi. Sasa tulikuwa tumeshangaa.
Unajua hao watu waliokuambia maneno?
Hapana, Hapana, siwezi kuwajua.
ukiambia umuonyeshe.
Ya uchunguzi tunaambiwa hivi vitu bwana vya bei ya chini vinaambiwa hivi vina msamaha, lakini vile vya bei ya juu, vipimo vya bei ya juu, echo, ECG, sio nini, vyenye bei ya juu, anasema hivi havina msamaha, vinatakiwa vilipwe kama kawaida. Hoja yao wanasema tumeambiwa tuwe na mapato, tutapataje mapato bila kufanya hivyo? Sasa sisi tumeshangaa, msamaha unakujaje? Kumsamaha unamsamehe miaka 92 yuko hapo maiti tena kesha kufa sasa hivi tuko hapa. Tatizo ni kwamba tunashangaa kwa nini vitu vya bei ya juu havina msamaha.
Kwa hiyo kero langu ni kwamba maana ya operation ni kitu gani? Ni wale watu, sio vitendea kazi na utaalamu. Kwa sababu nimekuja hapa kununua dawa, naambiwa dawa hamna. Nimetoka kununua tena sasa hivi. Kwa hiyo kero yangu ni kwamba nataka nijue operation ni jengo, operation ni vifaa, operation ni watu.
Channel 10 imebaini kuwa katika hospitali hiyo ya wilaya hakuna kibao chochote kinachoandikwa hospitali ya Mwananyamala, hivyo kwa mtu ambaye ni mgeni si rahisi kujua. Lakini pia katika hali isiyokuwa ya kawaida, Channel 10 pia imebaini ugumu wa vita dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu, kwani vyoo vya hospitali hiyo ya Mwananyamala viko katika hali mbaya ya uchafu, huku vinyesi vikielea, na kwa maelezo ya wananchi wa eneo hilo, hali ni mbaya zaidi kwenye vyoo vinavyohudumia kambi ya wagonjwa wa kipindupindu. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.